Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene amelitaka Jeshi la Polisi kudhibiti vurugu zozote au uvunjifu wa sheria hasa katika kipindi hiki nchi inapoelekea katika uchaguzi mkuu. Amewataka muda wote wawe tayari kwa kujipanga vizuri na pia intelijensia wahakikishe kila kinachotokea katika jamii wanakijua ili kuhakikisha nchi inakuwa salama na uchaguzi umalizike salama. Akizungumza na viongozi wakuu wa mkoa wa kipolisi Rufiji mjini Ikwiriri wakati alipokuwa safarini akitokea mkoani Mtwara kuelekea jijini Dar es Salaam, Simbachawene amewataka polisi wasije kujisahau na kudhani kuwa wapo salama sana, bali muda wote wawe macho kujilinda, kulinda raia na mali zao. Pia Simbachawene alilitaka jeshi hilo lidhibiti matukio ya uhalifu kuanzia chini na pia wasilipuuze kwa kuwa tukio likidharauliwa ndipo baadaye linakuja kuwa kubwa na kuleta matatizo makubwa katika jamii. Aidha, waziri huyo aliahidi kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo ukosefu wa ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi Rufiji, ambapo atahakikisha anamfikishia ombi Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli aweze kusaidia kuanzia. Waziri huyo pia alimpongeza kamanda wa polisi wa mkoa huo wa kipolisi pamoja na wasaidizi wake kuhakikisha wanadhibiti uhalifu kwa kiasi kikubwa, na sasa eneo hilo lina amani na wananchi wanaendelea na shughuli zao za maendeleo. Kwa upande wake kamanda wa polisi wa mkoa huo wa kipolisi, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Onesmo Lyanga alisema mkoa wa kipolisi Rufiji hali ya usalama imeimarika na wilaya zote nne za kiserikali ambazo ni Rufiji, Kibiti, Mkuranga na Mafia zipo salama. Pia Lyanga alimshukuru waziri huyo kwa kuwatembelea na kuahidi kuyafanyia kazi maelekezo yote aliyowapa, na wataendelea kufanya kazi kwa weledi muda wote kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika mkoa huo. Mtazamaji wa Medani TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ila Facebook, Instagram na Twitter kwa taarifa mbalimbali.